Filamu inaanza tukimuona mwamba mmoja kwa jina la Ike akiwa kwenye ndinga, na upande wa ndani ya restaurant tunamuona Dera, ex wake Ike. Mwamba akiwa anashuka kuelekea ndani ya restaurant hili, ghafla anamuona na haraka anazuga kama anarudi kwenye gari. Lakini bidada anamuona, Ike, mambo vipi? Dera, poa tu, kumbe upo? Ndiyo, mimi nipo. Sawa sawa. Vipi lakini maisha yanasemaje? Oh, unamaanisha maisha tangu ulivyonirudishia pete yangu? Basi tuachane na hiyo mada. Vipi sasa hivi una date na nani? Jamaa anakosa jibu kabisa. Kwa bahati nzuri anapigiwa simu, hivyo anazuga kama ni simu ya ofisini. Dera, nimefurahi sana kuonana na wewe. Sema bosi ananipigia nielekee kazini. Baada ya kusema hivyo anaingia kwenye gari na kuzuga na simu yake. Basi kwa upande wa nje tunamwona Dera akiondoka. Akiwa anaongea kwenye simu, dada zake wanamjulisha wanakuja kumtembelea kutoka Marekani siku kama mbili mbele. Basi siku iliyofuata mwamba anampigia ajenti wake amtafutie mfanyakazi kwa ajili ya upishi wa nyumbani kwake ili aweze kujiandaa na ugeni wa dada zake. Upande mwingine huko Nigeria tunapeleka kwenye mgahawa wa bidada anayekwenda kwa jina la Tommy. Pale tunamwona mwamba mmoja akimshika makalio mfanyakazi wa mgahawa ule, hivyo anawashiwa moto. Tommy anaingilia kati, vipi kuna nini hapa? Wateja wako wananishika makalio madam. He, hili swala niachie. Kwa hiyo ndio unadharau wafanyakazi wangu, si ndio? Nyambafu. Haya, toka hapa. Bidada aliyowashia moto kweli kweli. Nawaambia msirudi tena hapa. Upande mwingine tunamwona Dere akiwa anafukia msosi kweli kweli. Dada yake Tommy anaonekana akiwa na mawazo kweli, lakini mwamba hamuoni kwani anaangalia msosi tu. Yaani huyu msosi ni babu kubwa. Kwa kweli dada yangu unajua kupika. Anavyomwangalia dada yake anamuona na mawazo. Haya, niambie shida nini tena? Kila kitu hakipo sawa. Yaani hela hatuna kabisa na sijui tunapataje kwa sasa. Kwa nini usiapply ofa ya kazi niliyokutumia asubuhi hii? Hiyo itatusaidia kukusanya chochote kitu. Naanzaje kuapply kwa ajili ya kazi ambayo vigezo sina? Unataka niaibike eti? Pale wameomba mtu aliyesomea kupika na mimi sina hicho kigezo. Mimi ni mpishi wa mtaani tu. Hapana dada yangu, inabidi ujiongeze kwenye CV yako, inabidi uongeze vitu ili ishibe. Hiyo tu inatosha wewe kupata kazi. Kwani kupika unajua tayari. Fikiria kuhusu hilo swala. Siku iliyofuata bidada anaenda kwa ajili ya interview ya kazi. Pale anakutana na Ike ambaye ndio aliyetuma tangazo la kutafuta mfanyakazi kwa ajili ya upishi. Sawa, kwa hiyo hapa CV yako inasema una uzoefu wa miaka 5 na umefanya kazi kwenye hoteli ya nyota 5, si ndio? Ndiyo, sema hoteli hiyo ilifunga, kwa hiyo nikabaki kuwa mpishi wa matukio muhimu pale ninapohitajika kama maharusi. Sawa, basi Jumamosi tukutane pale nyumbani kwangu kwa ajili ya kuanza kazi. Nitakutumia email ya location. Asante kwa muda wako. Oh, sawa. Bidada haamini, hivyo anaondoka kwa mshangao. Anavyorudi nyumbani, bidada anajiandaa kwa ajili ya kazi, akiwekaweka vitu vyake sawa. Pale mdogo wake anampa zawadi ya nguo kama kumwaga. Inavyofika Jumamosi, tunamwona Tommy akiwa nyumbani kwa Ike tayari kwa ajili ya kuanza kazi. Oh, Tommy si ndio? Ndio bosi, karibu sana. Twende nikuoneshe jikoni. Basi hapa ndio jikoni kwangu, natumaini uko tayari kwani unajua Christmas na sherehe nyingine zinakaribia. Najua haitakuwa rahisi, pia nitakuwa na wageni hapa nyumbani, naomba usiniangushe. Sawa bosi, nimekuelewa. Bidada anamuuliza mwamba, ungependa nini kwa ajili ya msoso usiku bosi? Mimi niandalie kuku wa kukaanga pamoja na makange pembeni, pia weka kijipilau kidogo na chips kavu. Ipikie hivyo kwa ajili ya chakula cha usiku. Sawa bosi, twende nikuoneshe na utakapokuwa unalala. Baada ya taratibu zote, bidada anampigia mdogo wake Dele na kumjulisha kuwa kila kitu kilienda poa, na anamwambia, huyu jamaa analipa ile ndefu sana, sema pressure ni kubwa pia, lakini nitajitahidi tutoke katika umaskini mdogo wangu. Usiku huo tunamwona bidada akiandaa msosi kwa ajili ya mwamba, na baada ya kumaliza anaenda kumtengea mezani. Bidada anaomba kila kitu kiende sawa, huku mwamba akijiandaa kuonja msosi. Mwamba anaonja msosi na baada ya hapo anamwambia, msosi ni mzuri sana, nimeupenda. Basi siku iliyofuata tunaona dada zake na mwamba akifika. Pale Tommy anaenda kuwapokea na tunamwona Ada dada mkubwa na Ifunaya mdogo wake pamoja na rafiki yao Cindy ambaye ana mashauzi kwelikweli na alikuja kwani alikuwa amevutiwa na kaka yao. Karibuni sana Nigeria, mimi ni Tomiki mpishi wenu. Oh, sawa mpishi, hapo nje kuna mabegi yetu, tuingizie ndani. Baada ya mazungumzo hayo, mwamba anafika pale kutoka chumbani. Dada yake mdogo anamchangamkia kwelikweli, anamtambulisha na Cindy ili waweze kuweka ukaribu kati yao. Wakiwa pale, jamaa anashangaa kumuona Tommy akiwabebea mabegi. Leta nikusaidie. Nenda kaendelee na kazi zako jikoni. Twendeni niwaoneshe vyumba vyenu vilipo. Usiku wakati wa msosi, bidada anapika vitu loko kweli, kwani ndivyo alivyoagizwa na bosi wake. Bidada Cindy hajazoea vitu kama hivyo. Ndio madude gani hayo? Mbona kama matapishi? Mwamba anamtetea mpishi wake akiwaambia, mkiwa kwangu mtakula ninachonunua na sio kumpelekesha mfanyakazi wangu. Unajua nini? Siwezi kuendelea kukaa hapa, ngoja nikatulie chumbani kwangu. Jamaa anaondoka kwa hasira kwelikweli. Usiku ule Ifunaya anamwambia rafiki yake, Cindy, ukitaka kuwa ndani ya moyo wa kakaangu inabidi uache kashfa na dharau juu ya watu. Pia uwe mpole kwani hapendi wanawake wenye fujo.
Siku iliyofuata bidada akiwa jikoni, bosi wake anaenda kuongea naye akihitaji kujua kama kuna vitu vimepelea jikoni. Pale bidada anamshangaza kwa kumwandalia msosi kwa ajili ya mchana akiwa kazini. Mwamba anafurahi sana. Na baada ya hapo anamwambia, najua dada zangu watakuletea shida kidogo, lakini utawazoea tu. Sawa bosi, usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa tu. Baadaye Ada, Ifunaya na Cindy wanajiandaa kwa ajili ya shopping kwenda kununua mapambo kwa ajili ya Christmas. Baada ya kusepa, Cindy anampatia mpishi kikaratasi. Kikaratasi hicho nimeandika listi ya vitu ninavyopenda kula na nisivyopenda, pamoja na vitu ambavyo ningependa kujaribu kula. Baada ya hapo wanaondoka kwenda shopping. Sasa huyu mzungu ameingilia kambi. Hapa imeandikwa vitu nisivyokula. He, hadi pilau. Ni nani ambaye hali pilau? He, ni nani? Ile baadaye Mwamba anarudi home na kupata msosi. Baada ya kula, bidada Tommy anaenda kutoa vyombo huku Mwamba akisifia mapishi yake. Mapishi yako yananikumbusha bibi yangu. Mungu anajua tu jinsi ninavyompenda mwanamke yule na mapishi yake. Hongera, unajua sana. Asante sana bosi. Baada ya maongezi hayo, Ike anaomba waweze kunywa waini pamoja ikiwa ni njia ya kumfanya ajisikie amani akiwa pale. Bidada anaona aibu, sijui, labda kidogo tu, lakini sijui. Sawa, fanya hivi, ukimaliza kufanya usafi jikoni, njoo ungane na mimi tunywe waini. Sawa bosi. Wakiwa wanakunywa waini, Mwamba anamsimulia kuhusu ex wake tu. Anajuta kuachana naye kwani ameendelea na maisha yake na tayari ana familia. Mwamba anamwambia, namuonea wivu kama sio najuta, kwani kila nikimwangalia naona huenda maisha yangu yangekuwa mazuri kama ningeendelea kuwa naye, kwani alikuwa ni mtu sahihi sana kwangu. Bidada anamuuliza, kwa nini ulimwacha sasa? Hapana, yeye ndio aliniacha. Alidai alishindwa kuishi na dada zangu kwani walikuwa wanamtesa sana. Pole sana, sikujua kama umepitia magumu hivyo. Basi na bidada naye anaanza kumwongelea ex wake. Na mimi kuna tukio lilinikuta, ex wangu aliniacha kisa kabila langu. Familia yake ilimzuia kunioa kabisa kisa kabila langu, na nilikuwa nimejenga maisha yangu yote kwa miaka 3 juu yake. Pole sana kwa hilo. Katika mazungumzo, wawili wale wakiwa wamelewa wanajenga hisia kati yao. Polepole wawili wale wanasogeleana wakipelekwa na hisia zao. Mara ghafla, jamani tumerudi. Haraka haraka Tommy anasimama na kwenda jikoni. Na Mwamba naye hivyo hivyo. Mimi naelekea chumbani kwangu nikapumzike. Karibuni sana. Kai, usiniambie ule uchafu ndio unataka kushindana na mimi juu ya kaka yenu. Bidada anatoa kashfa kweli kweli juu ya Tommy. Baadaye Cindy anaamua kwenda moja kwa moja chumbani kwa Mwamba akampe utamu. Mwamba anavotoka kuoga tu anashangaa kumuona kitandani kwake. Vipi Cindy, umepotea au? Unajuaje kama nataka kupotea katika hiyo mikono baby? Tafadhali toka chumbani kwangu. Nimekuja tuongee tu, naomba utoke. Mwamba anasikitika tu, hii mitego mingine. Upande mwingine tunamwona Ada akiongea na mtu kwenye simu. Nimeisha kwambia usinipigie tena mpaka upate hizo document nyambafu. Sio muda anaingia mdogo wake Ifunaya. Mbona unapiga kelele kwenye simu hivyo? Ona, najua inahusiana na Tommy. Ndiyo inahusiana naye, kwani unataka nini? Au mpaka hicho kiumbe kifikishe mikono yake kwenye akaunti za kaka yetu ndio tumsaidie? Hicho hakikubaliki, lazima tumuondoe. Ada, kwa nini usimwache kaka yetu achague anachokitaka yeye? Huoni kama tunampelekesha sana? Nimesema hapana, huyo mwanamke hatokaa kumkaribia kaka yetu tena. Umesikia? Haya, toka chumbani kwangu. Sawa, natoka. Chumbani bidada Tomiki anashindwa kulala kabisa, anajigeuza tu, mara kulia, mara kushoto, mara asogeze mto, mara utupe, yani haieleweki. Hivi bosi amenifanya nini? Mbona amenikaa kichwani sana? Yani nahisi vipepeo tu ndani ya tumbo. Haya we tumbo tulia basi. Yani nahisi bosi anataka kunichezea tu, akimaliza anasepa. Yani bidada hajielewi kabisa hapo alipo. Akiwa ametulia, mara ghafla bosi wake anamtumia message kwa simu. Anashtuka. Ili kuangalia simu hivi anafurahi kweli, yani vipepeo ndo vimeongezeka tumboni. Wawili wale wanachati, lakini bosi anasema hapana, kwa nini nisimpigie tu nisikie hata sauti yake? Ile simu kuita hivi, bidada anatafutana kweli. Anaweka nywele zake vizuri, afu anapokea. Tunaona wanaongea pale, bidada anajiumauma kweli kweli, na baada ya maongezi bosi anamwaga. Bidada anafurahi kweli kweli. Sasa hapo ndio anapata usingizi vizuri. Baadaye bidada akiwa jikoni, Mwamba anapita kumsalimia baada ya kutoka kazini, anashindwa kujizuia kabisa kumuona. Anapofika pale wanaongea mawili matatu, kisha Mwamba anamwambia ukimaliza kupika naomba uniletee msosi chumbani kwangu. Alafu anasepa kuelekea chumbani kwake. Baada ya kumaliza kupika, bidada anapeleka msosi kwa bosi wake. Advertise pale kwenye ngazi anakutana na Cindy pamoja na Ada. Samani samani, unaenda wapi? Bosi alisema nimpelekee chakula chake chumbani. Oh, alisema sawa, nakiomba hicho chakula. Alafu anampatia Cindy. Cindy, mpelekee Ike, ikiwa ni njia ya kuwaunganisha wawili wale. Ah, Cheptomi, kabla hujaondoka njoo. Bidada anamwambia naomba usijaribu kujikosha na kujishobokesha kwa kaka yangu, umesikia? Jaribu kufata mambo yako. Haya, unaweza kwenda sasa. Cindy anapeleka msosi chumbani kwa Mwamba, ili anavyomuona tu hivi anashangaa. Unafanya nini hapa? Relax, nimekuletea msosi ule, lakini kabla hujala nataka ule kwanza. What? Mwamba anamnawa anamwambia tafadhali naomba utoke chumbani kwangu. Mwamba hamuelewi kabisa Cindy. Usiku ule Tommy akiwa ameenda kunywa maji jikoni anakutana na bosi wake. Unajua nini? Msosi wako ulikuwa mtamu sana. Asante sana. Sema kuna jambo moja nataka nikwambie. Unajua ningependa tujuane zaidi. Mimi pia bosi.
Bosi anacheka tu afu anamwaga akielekea chumbani kwake kulala. Kabla hajasepa, unajua nini? Kuna sherehe siku 3 kabla ya Christmas, afu nina tiketi 2, ningependa uwe plus one wangu kwenye hiyo sherehe. Mimi? Ndiyo wewe. Kwa nini mimi? Kwani kwa nini sio wewe? Unaonaje ujifikirie kuhusu hilo afu utaniambia kesho. Baada ya kusema hivyo, mwamba anaenda kulala. Siku iliyofuata Tommy akiwa anafanya usafi jikoni, Cindy anamfuata na kumwambia, nina nguo zinahitaji kusafishwa. Oh, kuna mashine ya kufua nguo. Hiyo sio kazi yangu, mimi ni mpishi tu. Unasemaje wewe? Oh, naacha nikwambie, sipendi kabisa kuonesha dharau na mtu kama wewe. Cindy anajaribu kumpiga kofi Tommy, lakini bidada anamwahi na kumshika, alafu anaanza kuubana ule mkono. Niache wewe mdada, unaniumiza. Ike anaingilia katikati. Kuna nini hapa? Mungu mwema umefika. Ni aina gani ya wafanyakazi unaajiri? Huyu ni mfanyakazi au bondia? Sawa, samani, naomba nilishughulikie hilo swala. Ike anamuuliza, ishu iliyopelekea mpigane ni nini? Alikuwa ananipanda kichwani tu. Oh, kuona wewe ukaona hiyo ndio njia sahihi ya kudili naye. Samani bosi, haitojirudia. Hapana, hapana, ningependa ijirudie. Anashangaa. Ndiyo, kwani sipendi nikuone ukionewa kila siku. Ke, hapa nilikuwa nawaza kuwa nimeshatimba. Nafurahi kusikia hivyo, kwani sasa hivi na uhakika naweza kwenda na wewe kwenye party kama plus one wangu. Lakini naomba kitu kimoja kutoka kwako. Ndiyo, kitu gani? Naomba uweze kuongea na dada zako, kwani nyumba imeshakuwa ya moto kweli kweli. Sawa, basi nitatafuta muda niongee nao. Baada ya maongezi, Ike anamwambia ampelekee chupa ya waini na glasi 2 chumbani kwake, kisha anasepa. Baada ya mwamba kusepa tu, Ifunaya anaingia jikoni. Nimesikia maongezi yote kati yenu. Sasa naelewa kuwa nakupenda, lakini naomba kitu kimoja kutoka kwako. Usimuumize kakaangu. Ni hicho tu, ngoja niondoke zangu. Bidada anafurahi kweli kweli, na baada ya hapo anaelekea chumbani kwa mwamba na wanakunywa wine pamoja wakipiga stori mbili tatu huku wakijuana zaidi. Siku iliyofuata Ada na Cindy wakiwa sebleni, Ifunaya anakuja na mapambo ili waweze kuipamba nyumba kwa ajili ya maandalizi ya Christmas. Wakiwa sebleni kuna mtu anabisha hodi mlangoni, hivyo Ada anaenda kumpokea. Pale anapewa maua pamoja na nguo kama delivery. Cindy anawahi kuvishadadia akijua ni vyake, lakini ile baada ya kusoma kimemo juu ya maua yale anaona kimeandikwa to Chief Tomike. Wakiwa hawaelewi, Tommy anawahi haraka kwenda kupokea zawadi alizotumiwa na bosi wake, lakini anamkuta Ada na Cindy wakiwa nazo. Haya, tuambie ni kwa nini wewe ndio utumie zawadi za gharama hivi? Muda Ada anaongea hivyo, kumbe Tommy alikuwa anamsikia kupitia simu.
Huyo ni dada yangu, namsikia hapo?
Ndiyo bosi.
Hebu weka loudspeaker niongee naye, sawa?
Sawa bosi.
Naomba tusikilizane. Kabla mjafanya maamuzi ya ajabu, naomba mkumbuke kuwa wote mpo nyumbani kwangu na nina haki ya kufanya chochote ninachokipenda.
Dada mkubwa hana namna, hivyo anampatia Tomiki zile zawadi. Baada ya kupewa tu anachukua na kuelekea chumbani kwake kujiandaa kwa ajili ya pati. Akiwa chumbani, bidada anafurahi kweli baada ya kuona maua mazuri na gauni zuri la gharama. Haraka anaanza kujiandaa. Ile ikiwa anatoka bafuni hivi anamkuta Ada akiangalia lile gauni na anamwambia, sina muda wa kubishana na kiumbe kama wewe usiye na malengo. Bidada anamshushia kashfa kweli kweli Tomiki, lakini Tomiki hamjibu kitu, anaondoka na kwenda bafuni. Upande wa nje, Cindy na Ifunaya walikuwa wakimsubiri Ada kwa muda mrefu. Bila kuchelewa sana, anarejea na kuingia kwenye gari. Hivi mnaweza amini eti Ike kamnunulia huyu mwanamke gauni la gharama vile? Hapana, hili swala sijalifurahia kabisa. Cindy anaomba udhuru akidai anaenda toilet kidogo. Dakika kadhaa baadaye, ile bidada baada ya kutoka kuoga, anaangalia lile gauni na analikuta limekatwakatwa kweli kweli. Yaani kiuno kule, mkono kule, halieleweki wala halivaliki kabisa. Akiwa na majonzi, bosi wake anampigia.
Vipi, umeshamaliza kujiandaa? Kwani umetumia muda mrefu kweli kweli?
Ndio namalizia, dakika chache tu nakuwa tayari.
Sawa basi, jiandae haraka, namtuma dereva Muli aje akuchukue.
Kwa hiyo anataka kunikomoa. Sawa, ngoja tuone sasa. Anachukua begi lake la kijijini na anatoa gauni alilopewa kama zawadi na mdogo wake, kwani nalo ni gauni zuri pia. Bidada anajitamba, hamniwezi, mtajaribu sana na bado. Anajiandaa chapu kisha anaenda katika pati ile. Bosi wake anavyomuona tu hivi anafurahi na kumpokea. Vipi kuhusu lile gauni nililokutumia, mbona hujalivaa? Ah, lile lilinibana ndio maana sijalivaa. Kumbe anaficha kuepusha ugomvi. Sawa, pole, sema nini, umependeza sana usiku huu. Wakiwa wanapiga picha waandishi wa habari sasa. Samahani CEO, una chochote cha kusema juu ya mrembo pembeni yako? Ah, sina chochote cha kusema lakini nafurahi kuwa karibu na mwanamke mrembo kama yeye. Baada ya hapo wanaenda kwenye pati. Baadaye Tomiki anatoka nje kuongea na mdogo wake kwenye simu.
Dada, vipi mambo yanaendeleaje huko? Kwani huko nyumba yetu kodi imeisha.
Ah, mdogo wangu, unaanza kuwaza tena. Kumbuka natoka na boss, kwa kampuni yake italipia kila kitu. Akiongea kiutani kwa mdogo wake. Sema nashukuru hajajua kuwa mimi ni mama ntilie na nilimdanganya, lakini sijisikia amani, hivyo usiku nataka nimwambie ukweli wote. Baada ya maongezi wanaagana. Haya, baadaye tutaongea baadaye. Baada ya Tomiki kurudi ndani, tunaonyesha waandishi wa habari ambao walikuwa wakimrekodi muda wote Tomiki akiwa anaongea na mdogo wake kwenye simu. He, hii habari ni ya moto kwelikweli, ngoja niwaishe studio kabla haijapoa.
Baada ya pati, wawili wale wakiwa kwenye gari, Tomiki anamshukuru kumpeleka kwenye pati. Kabla hajaongea zaidi, mwamba anapigiwa simu, hivyo anaikata. Unajua nafurahi kuwa karibu yako. Mara ghafla simu inapigwa tena, hivyo anaikata. Ndiyo, tulikuwa wapi? Unajua navutiwa kukubusu usiku huu kwa ulivyo mrembo. Bila kuchelewa, bidada anaonesha hisia naye, hivyo mambo moto moto. Mara anapigiwa simu tena, hivyo anapokea. Mungu wangu, mbona simu nyingi hivi? Kunataka nini?
Waambie watazamaji wasisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Oh, sawa basi, haina shida. Bidada anamwambia kuna kitu nataka nikwambie Ike. Sawa, utaniambia baadaye, ngoja tuwahi kwanza nyumbani. Cindy kaniambia kwenye simu kuwa dada yangu anaumwa sana. Jamaa anawahi home haraka kwani anawapenda sana dada zake. Vipi, kila kitu kipo sawa dokta? Ndio, atakuwa vizuri tu, muhimu apumzike. Sawa, asante sana dokta. Ada anamwambia Ike, vipi umeenjoy na hicho kiumbe chako? Naona bado una nguvu za kukashfu na kubishana. Yaani Ike, tokea tuje hapa umekuwa hautujali kabisa, hutaki kuongea na sisi. Yote kwa sababu ya kitu kilichotokea miaka 3 nyuma. Ngoja niwaambie, mnajua kwamba Dela alikuwa ni mpenzi wa maisha yangu mpaka pale alipoamua kumnyanyasa na kumpa hela ili aachane na mimi. Mnahisi sikujua kuwa mlimpa hela ili aachane na mimi? Kama alikuwa anakupenda kweli, mbona alizichukua hizo hela bila kupepesa macho? Hapana, Ada kuzichukua. Kwa moyo wake mzuri alizirudisha, akaniletea zile pesa. Akaniambia mmemfanyia kitendo kibaya sana kumdharau kiasi kile. Natokea hapo akaendelea na maisha yake. Sasa hivi ana familia na mimi nina nini? Sina kitu, nipo mwenyewe. Siwezi kupendana na mtu mkacha kumchunguza kwa makosa madogo madogo. Mnafurahi kuniona naishi mwenyewe, si ndio? Kwa hasira mwamba akasepa. Ada, muda wote huo tulikuwa tunajua kazichukua zile hela. Najisikia vibaya sana, sikujua. Nilitaka awe na mwanamke sahihi tu, sikujua kama ingetokea hivyo. Ada, tumeharibu maisha ya kaka yetu. Ifunaya, sikujua kama ingekuwa hivyo. Ifunaya haelewi, anasepa tu. Tommy akiwa amelala, bosi wake anambishia hodi mlangoni kwake. Bosi wake anaomba aweze kupata kampani yake usiku ule. Sawa bosi, naelewa. Pole, najua una mengi kichwani. Basi sawa, kesho utaniambia kitu ulichotaka kuniambia, kwani leo sipo vizuri kabisa. Siku iliyofuata asubuhi akiwa amelala, bidada anasikia meseji kwenye simu yake. Ile kucheki hivi, anaona video aliyorekodiwa na waandishi kisirisiri ikiwa imetrendi sana mtandaoni. Anatoa macho kweli, kwani anajua kila kitu kimeshaharibika. Mwamba naye simu yake meseji zinaingia kama zote. Ile kucheki hivi, anakaa vizuri kwanza, anaangalia vizuri, kisha anamwangalia na Tommy. Bidada anajua kabisa kaishaharibu kila kitu. Sebleni tunaona Ifunaya na Dele wakilalamika kwani video inazidi kutrendi na kumchafua kaka yao. Siamini kwa nini amemfanyia kaka yangu hivi. Ada, sema kitu basi. He, unataka niseme nini sasa? Si nilijaribu kumzuia mimi? Huku anasikia, toka nyumbani kwangu. Bosi, samahani, nilikuwa nataka tu nikwambie. Hapana, naomba uondoke kwangu sasa hivi. Dada zangu walikuwa sawa muda wote. Naomba uchukue vitu vyako na uondoke kwangu. Kumbe hata gauni ulilovaa kwenye pati ni la mtu. Uliniambia kaka yako kakununulia na anafanya kazi nje ya nchi. Sikutaka kukuangusha, ilibidi nivae tu, kwani dada zako walinichania gauni uliloninunulia. Sawa, sitaki kusikia maneno kutoka mdomoni mwako, kwani ni uongo tu. Tafadhali ondoka kwangu. Kisha mwamba anasepa. Ada, kwa nini lakini? Kwa nini ulichana lile gauni? Sio mimi, anadanganya. Cindy anaingilia kati. Mimi ndio nililikata, mnishukuru kwa hilo. Hapa naona pia wanasema kampuni ya kaka yenu imefulia. Kwa hasira Ifunaya anamfukuza na anamwambia tafadhali naomba utoke nyumbani kwa kaka yangu. Huwezi ukawa unakaa kwake afu unamuongelea na unamkashifu vibaya hivyo. Baadaye Mwamba akiwa chumbani kwake, dada zake wanaenda kuongea naye, wanamtuliza, kwani Mwamba alikuwa na maumivu kinoma. Wanamwambia kama unampenda kweli usimwache aende, kwani kila mtu anakosea, hata sisi tulikosea kukutenganisha na Dera. Tusingependa kuona ukihangaika katika mapenzi tena. Hivyo Mwamba anafarijika kusikia hivyo. Siku iliyofuata Tommy anarudi nyumbani kwao. Pale anaonekana kuwa mpweke sana baada ya kumkosea sana Mwamba. Mdogo wake Dele anaenda kuongea na dada yake. Tommy, tafadhali usiruhusu hizi comment online zikuvuruge. Kumbuka kila mtu anakosea. Naomba usilie dadangu, tufanye utaratibu turekebishe mambo haraka kwani bado ni mapema. Cheka sasa kidogo, usinune. Baadaye bidada anaamua kujirusha live akiomba msamaha kwa ajili ya kitendo alichomfanyia bosi wake Ike. Nilikosea sana kuingilia na kuharibu maisha ya bosi wangu, lakini naombeni msamaha, hasasa kwa bosi wangu kwani anahangaika kwa sababu ya makosa yangu. Naomba nisamee na naombeni pia mnisamee wote, sikukusudia kufanya hivyo. Muda huko live tunaona na Ike akimsikiliza huku akiwa home kwake. Moyo wa Ike umevunjika kiasi kwamba hana nguvu tena, kwani mahusiano yake yote na wadada yamekuwa akiishia na maumivu. Sebleni pia tunamwona Ada na Ifunaya wakimsikiliza. Baadaye Mwamba anapata nguvu ya kutoka room kwake na anaungana na dada zake kuweka nyumba tayari kwa ajili ya sherehe ya Christmas. Siku iliyofuata bidada Tomiki anaamua kufanya community service kama njia ya kuomba msamaha kwa watu, akitoa msosi wa bure kwenye restaurant yake. Tunaongelea pilau, kuku, nyama nyama na kachumbari, bila kusahau soda na juice kwa ajili ya msimu wa Sikukuu. Usiku ule Christmas inapofika, tunaona Ike na dada zake wakifurahi sana kwa kuwa pamoja na wakisherekea ile Christmas. Pale wanakunywa na kula. Kwenye msosi jamaa na comment, kwa kweli dada zangu kwenye mapishi mmevuruga. Tuna kazi kazini. Deli anasema najua sehemu tunayoweza kwenda tukapata msosi mzuri. Oh, sawa, twende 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 kwa kweli. Wakiwa kwenye gari, mbona hii barabara kama naijua? Wote wanakaa kimya. Kumbe mwamba kaishashtukia kuwa dada zake wanampeleka kwenye restaurant ya Tommy. Pale kwenye restaurant tunaona watu shazi kwelikweli wakiwa wanapata msosi, kitu cha pilau kuku, wali njegere, nyama choma, yani ni sherehe. Sio muda tunamwona mwamba akitokea pale. Bidada anashangaa sana kumuona, lakini moyoni anafurahi sana. Mambo ya vipepeo haya. Basi pale wawili wale wanaweka mambo sawa na yesa nyama nyama juu ya kachumbari. Mwamba anamwambia naomba urudi na mimi nyumbani, nimekumisi sana. Bila kusita bidada anakubali. Ike anapata nafasi pia ya kukutana na mdogo wake na Tomike, na baada ya hapo wanachili wakisubiri diko. Yes, basi picha yetu ndio inaishia hapo. Picha yetu inaenda kwa jina la Seasoned with Love. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare familia. Hala, over and out.